Leo nikupe kisa hichi cha kushangaza na cha kujiuliza. Je, siku ya wajinga duniani ilianzaje? Siku ya wajinga duniani iliyoidhinishwa Aprili 1 kila mwaka imekuwa ikiidhinishwa kwa karne kadhaa na tamaduni tofauti, ingawa asili yake halisi bado ni siri. Mila ya siku ya wajinga ni pamoja na kuwadanganya watu au kuwafanyia au utani au wa vitendo mbalimbali. Wakati historia yake halisi imegubikwa na siri, kukumbatiwa kwa utani wa siku ya wajinga ya Aprili mosi na vyombo vya habari kumehakikisha maisha marefu ya likizo hii isiyo rasmi. Je, siku hii iliasisiwa lini na kwa maudhui gani? Siku hii ilianzaje? Au ni baadhi ya maswali ambayo unaweza ukajiuliza. Baadhi ya wanahistoria wanakadiria kwamba siku ya wajinga ilianza mwaka 1582 wakati ambao Ufaransa ilibadili kalenda ya Julian na kuhamia kwenye kalenda ya Gregorian. Kubadilika huku kwa kalenda kulibadilisha tarehe za mwaka na hivyo nchi hiyo ikaanza kusherehekea mwaka mpya Januari mosi badala ya Aprili. Lakini kwa bahati mbaya, maamuzi hayo ya kubadili kalenda ya mwaka yaliyofanywa na Papa Gregory wa 13 hayakuwafikia wananchi wote wa Ufaransa, na baada yake baadhi wakaendelea kusherehekea mwaka mpya Aprili mosi. Hivyo basi waliosherehekea mwaka mpya Aprili mosi waliitwa wajinga na siku hiyo ikaitwa ya wajinga. Watu ambao walichelewa kupata habari au walishindwa kutambua kuwa mwanzo wa mwaka mpya ulikuwa umehamia Januari 1, na waliendelea kusherehekea katika wiki ya mwisho ya Machi hadi Aprili 1. Wakawa wanafanyiwa utani na uongo wakiitwa wajinga wa Aprili. Miza hiyo ilikuwa ni pamoja na kuwekewa karatasi zilizochongwa kwa muundo wa samaki migongoni mwao na akiitwa Poisson d'Avril, samaki wa Aprili, iliyosemekana kuashiria samaki wachanga waliovuliwa kwa urahisi na mtu anayeweza kudaiwa kwa urahisi. Wengine wanaihusisha siku hii ya sherehe za Warumi zilizoidhinishwa Aprili mosi, ambapo watu walivaa nguo za ajabu na za kuchekesha wakati huo. Ilianza kusherehekewa Machi 25 na kumalizika Aprili mosi. Baadhi ya wanahistoria wa Uingereza wameihusisha sikukuu hii ya sherehe zinazofanywa kila Aprili mosi nchini India, ambapo watu walirushiana vitu na kuchafuana kwa keki za rangi ama sehemu ya utani. Siku ya wajinga duniani ilienea kote Uingereza wakati wa karne ya 18 huko Scotland. Mila hiyo ilikuwa ya hafla siku mbili, ikaanza na watu kutumwa kufanya vitu mambo yasiyowezekana na hata wengine kuwekewa mabango kama ya nipige mgongoni au kuwekewa mikia bandia. Mashirika makubwa yakiendeleza. Kama ilivyo siku ya afya duniani, baadhi ya taasisi kubwa duniani nazo huadhimishwa siku ya wajinga na ya kuwawekewa mgongoni maelfu ya watu. Mwaka 1957 televisheni ya Uingereza BBC ilionyesha kipande kifupi cha video katika kipindi cha Panorama kinachoonyeshwa wakulima huko Uswisi wakivuna tambi. Dakika chache baadaye video hiyo kurushwa, mamia ya wananchi walijaa katika ofisi ya shirika hilo la utangazaji wakitaka kujua aina hiyo ya kilimo cha tambi. Yaani maajabu kabisa, mpenzi mtazamaji ama msikilizaji, mtu anaenda kukusanyika na kundi jingine ili kuangalia kilimo cha tambi kinalimwaje. Kweli hakika ilikuwa siku ya wajinga. Mwaka 2008 BBC kwa mara nyingine walirusha video fupi iliyoonyeshwa penguin, ndege mnene wa majini aliyeweza kuruka juu, wakiruka angani, na taarifa hizo ilieleza kuwa wanyama hao wakikimbia hali ya hewa ya bara la Antarctica na kwenda Amerika ya Kusini, kiasi penguin hawezi kuruka. Penguin hawezi kuruka, mpenzi mtazamaji ama msikilizaji wetu. Penguin ni yule samaki mkubwa wa baharini ambaye hana uwezo wa kuruka, lakini watu walijua kwamba huyu anaruka. Kweli ilikuwa ni siku ya wajinga pia. Mnamo mwaka 1992 redio ya kitaifa ilitangaza kwamba rais wa zamani Richard Nixon alikuwa akiwania urais tena. Hata hivyo, ukweli ni kwamba aliyekuwa akizungumza alikuwa ni mwigizaji tu na sio Nixon, na sehemu hiyo ilikuwa kisa cha uongo kuwapumbaza watu, maana siku hiyo ilikuwa ni siku ya wajinga duniani. Mwaka wa 1996 kampuni iliyomiliki migahawa ya Taco Bell Iliwaandaa watu kwamba imekubali kununua kengele ya kihistoria ya Liberty Bell huko Philadelphia na ingebadilisha jina lake la kengele hiyo ili kuitwa Taco Liberty Bell. Kwa mtu wa kawaida, jihadharishe usije ukaitiliwa chumvi kwenye chai au sukari mchuzini. Kunao pia wanaovusha mipaka na kuongeza pilipili katika poda ya kujipodoa ili kuwanasa kuwa wanaopatikana kuwa wajinga wa Aprili. Hicho ndio kisa kifupi tu cha siku ya wajinga duniani, ambapo mpaka sasa bado chanzo chake halisi hakijulikani ni kitu gani. Kwa siku kama hii ya leo, nawe jihadhari usije ukafanywa kitu ukaonekana na wewe pia ni mjinga, mjinga, mjinga.